Hello. Kama ilivyo kawaida na kama ilivyo ada, lazima tukuletee mafunzo mbalimbali. Leo hii tunakwenda kujifunza ufugaji wa mbuzi. Hapa nitakwenda kuzungumzia masuala matano. Nitakwenda kuzungumzia banda, chakula, usafi, faida na hasara. Nikianza na banda, ukubwa wa kulala chumba cha mtu mmoja wanaweza wakakaa mbuzi 10, kwa sababu hawa mbuzi 10 wakikaa kwenye banda hili la chumba cha kulala mtu mmoja, wakikaa 10, wenyewe wanaweza kabisa wakajitengea sehemu yao ya kulala na pia sehemu ya kulia ikabaki kama ilivyo. Huwa wanapenda kulala sehemu moja, wanajikusanya, wanalala pamoja. Ni tofauti na mifugo mingine, huwa inashindwa kulala sehemu moja, kwa hiyo utakuta inatengana kwa ajili ya kuepusha ugomvi. Kwa hiyo banda inabidi kama utaongeza ukubwa wa chumba ni vizuri. Ni vizuri kwa sababu ndipo utaongeza idadi ya mbuzi. Pia mbuzi hawa inatakiwa waekee sehemu nzuri ya kulia ambayo itakuwa kwa mbele ya banda lako, ambapo hata wewe utapata sehemu ya kuweza kuweka chakula, sehemu ya kusimama wakati unaweka chakula cha mbuzi hao. Pia hawa mbuzi inabidi ukiwa umewafunga mle ndani, ni vizuri pale katika sehemu ya kulia pale wanapoingiza kichwa ndo wale, ni vizuri ukatengeneza vidirisha. Ukatengeneza vidirisha, mbuzi anakuwa anajipachika pale, anakula, akishamaliza anatoka. Nimesema uweke vidirisha kwa sababu huwa inatokeaga wakati wa kula ndo unakuta mbuzi wanaweza sasa wakawa wanagombana pale, kwa sababu hawapendi wakati mwenzie anakula na mwingine huku anakula wakawa wanaonana. Huwa hiyo hawapendi kwa sababu wanaoneana aibu asilimia kubwa. Kwa hiyo ili kuepusha aibu unakuta anamfukuza mwenzie kwa kumpiga. Kwa hiyo inabidi uweke vidirisha kwenye sehemu ya kulia. Nitakuja kwenye upande wa chakula kwa sababu afya siku zote ya mnyama yoyote yule ni chakula. Kwanza nikianza na pumba. Pumba utakuwa unazipa mbuzi zako asubuhi na jioni kwenye upande wa pumba hapo. Alafu majani utakuwa unawapa mchana. Ni vizuri ukawa unaweka majani mengi ili mbuzi hawa waweze kula kadri ya uwezo wake, maana mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, wametofautiana. Kwa hiyo anakula kwa urefu wa kamba yake. Kwa hiyo ni vizuri ukamwekea majani mida ya mchana, afu asubuhi na jioni ukamwekea pumba. Hii itasaidia sana, hata yeye mwenyewe atakuwa na afya nzuri na ataweza kunenepa kwa sababu na chakula kiko katika mpangilio mzuri, sio unaipaipa tu chakula ovyo, sababu kuna vyakula vingine ni vya kupunguza labda mafuta, vingine ni vya kuongeza uzito, ndo kama pumba hii ni kuongeza uzito. Ndo maana tumesema unaipa asubuhi, kwa sababu asubuhi asilimia kubwa kwa mbuzi mmeng'enyo wake wa chakula unakuwa haufanyi kazi sana na jioni ila mchana unafanya kazi kwa sababu mbuzi hao unakuta wanacheza nini. Kwa hiyo ndo maana unawapa majani ili aweze kujitafunia chakula hicho aina ya majani. Pia akiwa ametulia pale anacheua, anaendelea kukitafuna, tofauti na pumba. Haya, tunakuja kwenye upande wa majani. Ingapo tumesha sema kwamba asubuhi utazipa pumba na jioni, ila majani ni vizuri ukawa na majani ya aina hii. Majani ya chini haya ya kawaida ukawa unachanganya na baadhi ya majani ya miti miti, au kama kuna migomba ni vizuri ukawa unakatia katia majani yale ya migomba na mgomba wenyewe mida hiyo ya mchana, ili wapate ratio nzuri. Pia inabidi maji yawepo muda wote. Kwenye swala la chakula hapo inabidi uambatanishe na maji ambayo yatakuwa muda wote yapo ya kutosha. Pia maji hayo unaweza ukachanganya na chumvi au magadi kama uwezekano upo, ili Kuwasaidia kuwapa appetite ya kula hawa mbuzi. Pia magadi haya yanakwenda kusababisha wasiweze kupata matatizo ya minyoo, kwa sababu minyoo iliyoko kwa mbuzi inatakiwa iwepo ile minyoo kwa ajili ya kurahisisha chakula na sio kwa ajili ile ya kuleta ugonjwa kama ule ugonjwa wa mbuzi wa kujikuna. Ule ugonjwa wa kujikuna unakuta anajikuna anatoka na manyoya, ina maana hapo tayari ugundue kwamba kuna minyoo mibaya ambayo imemuingia, kwa hiyo inabidi achomwe sindano ndo aweze kupona. Kwa hiyo inabidi ufate ratio hiyo nzuri ya chakula. Pia kwenye chakula hicho kama pumba hiyo unaweza ukaweka na mashudu na mambo mengine mengine ambayo yanahusiana na pumba pumba. Tukija kwenye upande wa usafi, ni vizuri ukasafisha muda wote, likawa safi muda wote, sio kusafisha muda wote, likawa tu safi muda wote. Na usafi huu unaweza ukaudumisha kwa kufanya hivi, ukawatandikia majani makavu chini ili kupunguza unyevunyevu na ubichi ule. Pia kinyesi chao, kwa sababu kinakuwa ni kama tumawemawe ama vigololi. Kwa hiyo utakuwa umepunguza ule unyevunyevu ambao unaweza ukasababisha kile kinyesi chake kikaloa na kikatengeneza na ndii mbaya, uchafu ambao ni mbaya. Kwa hiyo utaweka majani makavu ili kinyesi chake kijitenge na ule mkojo na ule unyevu uwe kwa chini, sio juu ya majani. Kwa hiyo utaweka majani makavu ama kama una uwezo ukaweka makuti makavu juu. Pia ni vizuri ukapuliza dawa ya kuua wadudu kila baada ya mwezi ukawa unapuliza dawa, kwa sababu dawa zimetofautiana ambazo unaweza ukapuliza kwenye banda zimetofautiana. Kuna dawa ambayo unapuliza kila baada ya wiki, na kuna dawa ambayo unapuliza kila baada ya mwezi, na kuna nyingine ipo ambayo unapuliza kila baada ya miezi miwili na kuendelea, nyingine hadi mwaka. Ila hii ya mwaka ni ile ambayo unakuwa umeifunga humo humo bandani. Kwa hiyo ziko hivyo. Pia nikiachana na kwenye upande wa usafi, nikazungumzie sasa faida ambayo unaweza ukapata. Kwanza, faida ya kwanza ambayo unaweza ukapata kutokana na ufugaji huu ni kwa kuuza nyama yake. Nyama yake inapendwa sana hasa mahotelini, kwa sababu mahotelini na migawani wanapenda kutengeneza sana supu ya mfugo huu ambao unajulikana kama mbuzi. Pia hana gharama sana kwenye utunzaji. Mbuzi hana gharama sana kwenye utunzaji, ni tofauti na ng'ombe na wanyama wengine ambao wanahitaji sana uangalizi wa karibu. Kwa hiyo kwa upande wa mbuzi kidogo yeye utunzaji wake unakuwa sio wa gharama sana kama wanyama wengine. Pia mbolea yake inafaa kwa kilimo cha organic. Kwa wewe mkulima ni vizuri ukatumia kinyesi chake na ambacho kimechanganyikana na mkojo wake kwa ajili ya organic, kwa sababu ninasema organic agriculture, hichi ni kilimo ambacho hakitumii madawa ama mbolea zenye kemikali ili kuweza kuboresha ukuaji na mwendelezo wa kilimo hichi. Pia hakina athari kwa mtu ambaye atakuja kulima siku za mbeleni. Kwa hiyo ni vizuri ukatumia mbolea yake, inafaa kwa kilimo hichi cha organic ambacho hakihitaji madawa wala kemikali kwa ajili ya kukuza mimea na kutoa magugu. Pia inauzwa kwa bei nzuri. Ukienda kuulizia masokoni, bei ya mbuzi iko vizuri. Unaweza ukaanzia hata 150,000, kwa kuwa kwa jinsi nilivyokuelekeza hapa kwenye upande wa msosi na jinsi ambavyo utakavyo mtunza vizuri, ana uwezo wa kutengeneza kiasi hicho cha hela. Pia muda mwingine kama soko ni baya sana, basi utamuuza hata 90, ila kama soko ni zuri hata 100,000 kwenda 150,000 anafika, kwa kuwa ni mfugo ambaye ukimtunza vizuri na ukaweza kumhudumia ndani ya muda mchache anaweza kukuletea tunasema watoto wake, na akazaa vizuri tu wakakua na wenyewe kama yeye alivyokuwa. Na pia faida nyingine, maziwa yake nayo yana soko, ingawa kwa hapa Tanzania sijaona sana, ila kwa wenzetu nje wanapenda sana maziwa ya mbuzi, nayo yanatumika kwa kutengenezea chai na product mbalimbali za maziwa. Kwa hiyo kuna faida sana, sio faida tu hizo chache, lakini faida zipo pia. Kama mbuzi wako umewafuga kwa kufata masharti mazuri ya ufugaji, wataweza kuwa na manyoya ambayo manyoya hayo yanarefuka sana, na manyoya yale unaweza ukawaita watu wa kutoa sufi, wakaja wakatoa wakapunguza manyoya, na yale manyoya yakatumika hata katika sehemu za kutengeneza nguo, wakatengenezea baadhi ya nguo. Na pia anatoa ngozi ambayo ngozi yake ile inaweza ikatumika kutengeneza viatu na vitu vingine vingine. Kwa hiyo bado ana faida kubwa sana endapo utafuatilia masoko haya. Ni vizuri ukafuatilia soko moja moja, kwamba soko la kumuuza mbuzi mwenyewe, soko pia la ngozi yake, kuna soko pia la maziwa yake lipo. Ila ni vizuri sana kwa hapa nchini ukaendelea kupromoti, ukaendelea kutafuta soko hapa nchini, unadhani utapata, sio kwamba huwezi ukapata kabisa. Pia kuna hasara. Hasara mojawapo, anahitaji tu uangalizi wa karibu, kwa sababu ukiwa hautupitupii macho, kwa sababu hawa huwa ni watundu, kama banda lako ni fupi nini, wanaweza wakaruka. Na pia kama mlango ni mbovu, anaweza akatumia kichwa chake kusukuma mpaka akafanikiwa kufungua. Kwa hiyo ni vizuri ukawa unatupia tupia macho kwenye banda mle, ili kujua kama ametoka ama wapo, kwa sababu ni vijanja sana. Pia hasara anazo mbili tu. Hasara nyingine ambayo ndo ya mwisho ya pili, yeye anakula sana kama haufuatilii mtiririko wa chakula. Kama chakula haujapangilia vizuri, ni rahisi sana akaweza kukuingiza gharama za malisho yake na ukajikuta unaingiliwa. Kwa hiyo ukifuatilia mtiririko mzuri wa chakula utaweza kupata faida na si hasara tena. Kwa hiyo ni kuombe kitu kimoja, kama hujasubscribe katika chaneli hii ni vizuri basi ukabinya maandishi mekundu yaliyoko chini ya video yako yameandikwa subscribe, kisha kuna kengele itatokea utaibinya, ili huwe unapata mafunzo mengi. Kadri ya siku zinavyozidi kwenda, tunazidi kuongeza juhudi ya kutafuta mafunzo mbalimbali pia na habari, kwa sababu washirika ni wengi katika chaneli hii. Watakupa habari tofauti tofauti, utapata vitu tofauti tofauti kulingana na uhitaji. Tunasemaga hii ni chaneli ya kila mmoja, na pia hii ni chaneli ambayo inagonga kabisa mahitaji yako. Yaani tunakwenda kulingana na mahitaji yako, sio kwamba wewe labda tunasema labda hupendi labda masuala ya mziki, basi utakutana na mafunzo. Napo kama hupendi mafunzo utakutana na simulizi. Kama hupendi simulizi utakutana na vitu vingi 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 vipo hapa hapa kwenye hii chaneli moja, ambayo ni kitu cha tofauti sana na chaneli nyingine. Ni mara chache kwa chaneli nyingine zikawa na mchanganyiko huu. Kwa hiyo hii ni chaneli ambayo inakonga nyoyo yako kulingana na uhitaji wako. Niseme asante na shukrani kwa kutufuatilia. Niseme tu bye bye, tutaonana katika kipindi kingine.
kijacho. Asante.
You've been dressing up the truth.